Aha. Safari ya wapi? Nakuuliza wewe mshubwada, safari ya wapi saa hizi?
Mimi naelekea maskani kwa Asumani.
Kwenda kufanya nini?
Eh?
Unakwenda kufanya nini?
Mimi nilikuwa naenda kumwambia kwamba nimekubali kwenda shule, lakini nataka nimpe ratiba yangu tu kwamba shule nimekubali kwenda, ila kila siku ya Mungu awe ananipa shilingi 5,000 kwa ajili ya nauli na ya kula.
Kwa lugha hiyo mtaenda kuelewana vizuri kabisa, na ukimfikishia swala hilo, kesho tu asubuhi unaenda kuanza shule. Ila ukienda na ajenda yako nyingine tofauti na ile mimoshi yao ile wanaopuliza pale maskani pale, hatokuelewa sana sana, atakupiga makofi wewe, utarudi unalia.
Zedoni, kupa hiyo. Ila Doni.
Wewe hangaika.
Alafu siku nyingine wako uje tena na loto chako ukalanywe ange.
Jishikilie basi mwanangu, au vipi?
Kaka tu kuna kaka na mashori, wewe mtu wa mashori tu utakuwa shori na Haya tu. Oi oi oi.
Oya baba.
Sema nini wanangu? Nimewaletea bishololo wewe. Unaona wenzako sura zao hizo, hizo sura za baba hizo.
Yaani hapa pana news. Oh, I girl. Asumani, si mwanafunzi huyo. Sura yake inaonyesha yupo Memkwa.
Ishi? Anaongea vipi huyo si mwanangu? Sauti gani hizo?
Oya, mama. Jina yangu ambie mimi choma nyapunyi, unanielewa? Mimi shule sijaipenda jamani, lakini sasa hivi shule mimi naipenda. Ndio maana kuna navaa nguo za shule ndio fresh kwa sababu elimu iko. Chacha wewe utakanyaga cha hivi.
Alafu mzee Asumani nakuaje unatuletea mchumba hapa maskani? Itiketi gani hizi?
Sofia kabisa mwanangu anaishi ghetto kabisa babu, wewe afu unampikia na ugali na kula.
Kausha basi wewe wa kiume wewe. Ukitaka kumuona huyo kwa mwanaume mpe kalio hiyo. Ewa studenti. Emeza mwanangu, kuaminia chakapunga mwenyewe.
Wewe bisho, hey girl.
Kamatia mwenge mwanangu.
Na kisukari utanipandisha pressure, utaniuzi.
Mchikia cha tumemuuji wewe mchanga nini wewe?
Sema mnajua nini wanangu? Kuna chafu yangu, damu yangu kinoma. Kafumaniwa mitaa ya kati na demu wa mtu, kapigwa zuna za kutosha yani.
Nani huyo?
Si yule dogo Mbute.
Ah, Mbute. Oh, hujajua mishe za Mbute. Mbute ana tabia moja. Mbute akiona msala ile ndinda, anajikuta anajifanya ile anazimia ti. Kuna siku ile nimeiba naye ile kakichi. Oh, ile mwizi hii. Tunafukuzwa. Ah, tumefukuzwa tumekimbia kwenye chaka ile papo kajificha. Aambiwa Asmani. Mimi ile ndini akajifaa kuzima. Kwa hiyo yule ana mishe hizo za kujizimisha yule.
Amna, unajua nini Asumani? Vile visu alivyopigwa hawezi kuwa amejizimisha. Yaani katiwa visu zuna za kutosha. Yaani mimi nilibaki nimekaa hivi mwenyewe nimesizi yani. Kwenda naogopa, yani sidhani kama yupo hai yule jamaa.
Umeona huyu mtoto huyu? Kaondoka.
Zameni kachimba.
Oh, sikia.
Nikuelekeza hapo umeleta mchumba. Umeleta mchumba maskani.
Takutia dole wewe.
Asu kama asu.
Chumani huyo.
Maisha.
Oya, oya, oya.
Asumani jeuri.
Sikia basi. Tagana hapa nini?
Balia.
Studenti.
Askari.
Asumani.
Oa sasa.
Asumani.
Baridi ile kiaskari mwanetu.
Oya, malizia basi mwanangu hiyo leo. Sema nini mwanangu, fresh mwanangu, wewe familia.
Mikato kilo. Wachangwa mimi onje hela.
Unakumbuka jana kuna miogo miwili, leo asubuhi kabla sijaenda shule kuna miogo miwili hapo kwenye hela.
Wewe usilete mapepe wewe. Nini sasa?
Unajua bei ya muhogo mmoja shilingi ngapi?
Kuona nataka kuingiza mbu kwenye neti au sio? Nakuchoma na sigara hii.
Oh, weji. Chomea bei na kuchomea hicho.
Au sio?
Ni aondai.
Nimeshaanza kumnyong'onyesha. Na sasa ni zamu yako kwenda tu kugongelea msumari ili aivue ile pete na aitupe mbali kabisa.
Itawezekana tu, maana Asumani ni mtu wa hasira hasira.
Asumani, Asumani, Asumani.
Yaani nakukaa kijiweni kwa wauni, kanichukuliaje?
Macho kumnesa. Kasmani yuko?
Shemeji
Wewe unamuulizia Kasmani, Kasmani, Kasmani nini?
huyo
Wewe unajifanya unamjua sana wewe. Nini mtoto mdogo wewe? Unamuulizia Kasmani, Kasmani, Kasmani wa nini? Nakuuliza wewe unamuulizia Kasmani, Kasmani wa nini? Wewe unajikuta mkubwa sasa hivi, si ndio? Wewe una ubavu gani wa kumsimamisha mtoto wa kiume unamuuliza Kasmani yuko wapi wewe? Wewe misha za wanaume wanaume, wanawake wanawake, mtoto wa kike wewe unatafuta tafuta unatafuta tafuta nini wakati unatakiwa ukae nyumbani? Wewe tushakwambia mwakani shuleni wewe mtoto.
Asmani,
Wewe afu wewe si nani mimi nikiongea mdogo wangu sina nani wewe. Wewe nishakwambia kaza. Nimekupeleka maskani kule umenikimbia. Wewe unatakiwa uwe skanga ga mwanetu. Mwanetu muona yogoyogo, yompile yompile. Shikompile papi, si ndio?
nitaka kusema tu bado mtoto huyo, mwache.
Mtoto wake. Wewe nawe wewe mwenyewe mtoto mdogo tu wewe. Alafu hivi unavaa macheni hivi, unavaa macheni kama mbwa. Hivi mbwa wa Ulaya ndo wanavaliwa macheni hivi.
Hii brand Asmani. Mbwa
Huyu kishtobe huyu. Oh, sepa basi.
wapi?
Nyoko. Ah wewe. Home. Mwanetu huyu. Tia dole.
Janet, yaani mimi nashindwa kukuelewa mwanangu. Hiyo kazi yako wewe ulisema kwamba mkienda kule wakati mwingine mnalala, mna double shift, mnarudi siku ya pili. Sasa mbona leo umerudi leo leo hii? Eh? Tena muda huu mapema hii usharudi. Yaani wewe hueleweki na hata huo mshahara wako haueleweki. Mara sijui useme umenipa robo, mara sijui umenipa nusu. Mshahara gani huo? Sasa mimi bana nimeamua kitu kimoja. Kuanzia kesho sitaki tena uende kazini. Mimi nitakutafutia kazi nzuri ambayo utalipwa mshahara mkubwa wenye maslahi makubwa na marupurupu. Achana kabisa na hiyo kazi.
Baba, sitaki kwenye kazi yangu, sitaki kuingiliwa na wewe wala na huyo mwanao Asumani. Nilikuwa hapa nyumbani baba, nilikuwa mnanisema hatari. Janeti kaenda huku, Janeti kafanya hivi, visa viishi. Nikasema jamani, ngoja nitafute kazi basi nijistiri, nione wapate afueni. Leo hii tena unanisema baba eti kwamba nini bora nipeleke kuna kufanya kazi, si kazi unayofanya si haina maslahi, haina maslahi umeiona. Eh? Baba, mimi sitaki kuingiliwa, sitaki. Niachane na kazi yangu kabisa. Yaani kwanza mimi nikategemea babangu wewe ulivyoniona mwanao nimepata kazi, utasherekea, utafurahi, utanipa hongera, ndio nilichokuwa nategemea. Eti umenikalisha hapo na niambia nikupeleke si ninakofanya kazi baba kweli? Ah, we baba kiboko.
Sasa kama hutaki kuingiliwa kwenye kazi, likukupata lolote usinihusishe mimi wala mwanangu Asumani, sitaki ahusike. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Utajua wewe mwenyewe. Unajua wewe, najua hiyo kazi yako hiyo ina maslahi mazuri sana, ila hutaki sisi tujue kwa roho zako iliko mbaya hiyo. Yaani wewe una roho mbaya, umemlisi mama yako kwa mikono miwili.
Mama yako alikuwa akifanya kazi kweli, mchapa kazi, mwanamke mchapa kazi, lakini sijawahi kuiona hata senti yake hivi jichoni mimi, hata siku moja mshahara wake siujui. Yeye anajijali mwenyewe tu, kujinunulia manguo, mapambo, mahereni, siji manukato, basi. Sasa na wewe ndio umelisi hiyo.
Hey, hey. Hey, hey. Ai baba, utanichulia mabaya, sitaki. Na nikikaa hapa nitazidi nitakujibu vibaya, utashangaa. Niache wewe na Asumani yako huyo mwanao, sitaki mniingilie. Sitaki kabisa, sitaki.
Watoto mimi nimezaa na nyani au na mdudu gani? Mbona wamecharuka sana kama wamewekwa ndimu? Wewe Shwaini wewe.
Vile tabu tunapata sote kwa wote, jokote ukianguka basi.
Bro, samahani. Nilikuwa naomba msaada. Maana kula yangu ni ya shida sana. Na binadamu ni watu wa kunitia simanzi kila muda. Nakuomba kakaangu.
Pole sana. Pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Kasmani moyo wa kutoa misaada akautolea wapi? Au ujini aliokuwa nao ndio anafanya mpaka asaidie watu wasiojiweza? Ila ngoja tuone.
Hicho ulichovaa kidoleni ni nini? Hapana, unaweza kuchukua pesa yako tu. Sihitaji msaada wako. Unaweza ukachukua tu pesa yako, haina. Sina haja nayo. Alafu ni nyekundu. Hapana, asilimia nyingi hizo pete wanavaa mashetani. Endapo nikachukua msaada wako utaendelea kunitafuna mdogo mdogo. Hapana.
Agi, lile swala tuliloliongea nafikiri sasa hivi imebaki utekelezaji tu, na najaribu kupita kwa mtaalamu wangu hapa, daktari fundi kabisa, kanigea hii dawa. Hizi dawa shika hizo dawa za kushusha hiyo injini. Shusha hiyo injini, tuanze upya. Sawa kipenzi changu?
Lakini baby, mimi naogopa kufanya hivi. Kumbuka hichi ni kitendo cha hatari sana. Alafu pia hata Mwenyezi Mungu hapendi kufanya hivi. Kingine baby, hizi dawa naenda kumeza. Zikiniletea athari zozote kwenye mfumo wa uzazi. Na wanasemaga kabisa dawa za kutoa mimba ni hatari, unaweza ukatoa kizazi. Ndio maana hata hizi dawa hazipatikani kwa urahisi na serikali imepiga marufuku.
Agi, Agi, hapa nipo mimi na wewe, hapa haipo serikali Agi. Au wewe ndio utatoka utaenda utawaambia bwana serikali, mimi nimetoa mimba, nimepewa hizo dawa za kutoa mimba na nyado. Tuanze sasa msako msako, daktari aanze kutafutwa, mamlaka kama hizo zianze kutafutwa. Hayo mambo hapa hayapo Agi. Hapa nipo mimi na wewe. Hiyo mimba unatakiwa uitoe ndio ili tuendelee na mambo mengine. Au wewe unataka kuendelea na hicho kiumbe, uendelee na huyo mtu wako kibaka, mwizi, jini, shetani?
Sijamaanisha hivyo baby. Lakini nimejaribu tu kukuelewesha jinsi ambavyo hizi dawa ni hatari.
Sawa, sio nzuri, lakini kwani wewe umeshawahi kutoa siku nyingine? Si ndo mara yako ya kwanza? Sasa kama mara yako ya kwanza hiyo haina madhara. Yaani madhara yanakuja pale unapozoea zoea kutoa. Yaani wewe ndio unakuwa mchezo wako. Umepata hii, Patia huku umechomoa, patia huku umechomoa. Hapo madhara lazima upate. Kizazi kinaondoka hivi hivi unakiona. Lakini kama ni mara yako kwanza hivyo, haina shida Agi. Sawa kipenzi changu.
Lakini baby, unatakiwa sasa usinikasirikie. Wewe ndo unatakiwa unitie moyo na ujasiri ili niweze kufanya hivyo. Sawa, ukinishautia unanifanya niwe muoga.
Sawa kipenzi changu, usijali. Sasa mimi nafanya hivi kwa sababu wewe hutaki kwenda sawa na mimi. Lakini kama utaenda sawa na mimi, mimi mbona sikushauti? Utaliona tabasamu langu la siku zote. Sawa kipenzi changu. Sawa. Na imeshafika mwezi hiyo?
Inakaribia mwezi.
Aha, kama imekaribia mwezi, hiyo haina shida sasa. Maelezo ya daktari, yani ikifika mwezi kushuka chini. Sasa kama inakaribia mwezi, tupo ndani ya maelezo ya daktari, yani tupo ndani ya mfumo. Usielewa? Kuhakikisha unaitoa. Na muda haswa ni usiku. Sawa? Sio sasa hivi. Sasa hivi kidogo acha malaika wapumzike, walale. Muda wa usiku ndo tunafanya hilo jambo, na mimi nitakusaidia kukuletea maji, maana unatakiwa unywe maji mengi. Dawa zina nguvu sana hizo. Sawa kipenzi changu?
Sawa baby.
Salaima, vipi mtu na kakake huko mtokako? Kwema kweli kuna usalama huko? Ha?
Mzee Doni, Kasmani kakutana na mtu. Yule mtu alikuwa na shida. Kasmani akamsaidia. Baada ya kuanza kumsaidia yule mtu akaona pete. Na mtu akaanza, hapana! Hapana! Hizo pete ni za kishetani. Unapokuja kunisaidia zitakuja kunitesa. Yule mtu akafanya hivi. Akamwangalia. Akafanya viu. Akapotea.
Ah, Salaima, yaani huwezi kuelezea tu kusimulia bila kutoa imo macho yako kama umebanwa na jini shadida vile. Nisimulie tu kawaida, mimi nitaelewa. Tunatishana bana. Ah.
Mzee Doni, haujakuwepo.
Mbona kama hujanimalizia? Ila nyinyi watoto nyinyi, mwisho wa hiyo mipango yenu hiyo, mimi nitakuja kujua tu nini kinachoendelea. Mtu mzima dawa. Mkubwa afichwi neno bwana. Shwaeni.
Leo nafikiri tunatakiwa kunywa damu ya mwanamke ili kufurahia na kuimarisha nguvu zetu zaidi. Na
Kwenye swala la kunywa damu hamtakiwi kuninyima, hata kama mimi huwa nakunywa kila siku, lakini ninyi hamkupaswa kuninyima. Tufurahie kwa pamoja.
Asumani Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani.